Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye Utondoti Yakinifu, na leo tutaangazia masuala mbalimbali ya kisoka. Swala kubwa ni juu ya Feisal Salum Feitoto anahusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama kujiunga kwenye dirisha hili dogo atakuwa na benefit gani? Na hapa tuko na Casey, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, naenda kupiga naye story. Shema over.
Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Mko poa kabisa eh?
Niko poa.
Nimeshukuru kukutana na nyinyi. Of course huwa nawafuatilia, naona jitihada zenu. Watu waendelee kupata chakula wanachokitaji kwa maana ya maudhui. Sisi tunaita kwa lugha ya Kihaya content. Mambo ni mazuri kabisa.
Tuanzie hapa, Feisal Salum Feitoto kwa kiwango chake alichokionyesha mpaka sasa hivi ana assist 5 na goli 4, anahusishwa kwenda kujiunga upande wa pili Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani akienda Wekundu wa Msimbazi Simba kuna kitu gani ambacho ataenda kuongeza?
So far kwa misimu mitatu mfululizo kwenye ligi yetu ukimwondoa Clatous Chota Chama, Aziz Ki, yani hao ndio viungo namba 10 ambao wanaweza kukompiti na Feisal Salum. Namba 10, yani wale viungo washambuliaji na wanashiriki moja kwa moja kwa kufunga na kuassist. Contribution yao kwenye magoli katika msimu ni kubwa kwa misimu mitatu mfululizo. Na si tu hivyo, bali hawa ni big match players. Ni wale wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo hata kama timu imepoteana. Achana na current form walionayo Aziz Ki kutokana na ubovu wa Yanga walionao ambao wameanza nao sio mzuri, na yeye mwenyewe kuongeleka na hili na hili, lakini so far ukitoa Aziz Ki na Clatous Chota Chama, Feisal Salum hakuna namba 10 anayemweza hapa nchini kwa wageni na wenyeji. Hilo la kwanza. La pili, hao nyota niliowataja wapo kwenye timu ambayo yeye Feisal alikuwepo. Na alikuwa tu sio alikuwepo, ndo alikuwa kikosi cha kwanza. Nimewahi shuhudia Aziz Ki akianzia nje au akipelekwa namba 7 kama orthodox winger. Namba 7 nature yake anatakiwa atumie mguu wa kulia. Lakini Aziz Ki akiwekwa kule maana anacheza kama orthodox, ana cut in kwa ajili ya kupiga out zile curve hivi kwa mguu wa kushoto. So kwa sababu hawa wapo Yanga alafu huyu yuko Azam, so akienda Simba unadhani nani anaenda kumzuia yeye au kuto kuongeza? Kwa sababu gani? Tunavyoongelea mwaka jana yeye ndo first runner wa MVP wa ligi hii, lakini tu sio hiko, ni first runner wa top scorer wa ligi hii, lakini si hivyo tu, alishiriki kutoa assist za kutosha kwenye ligi hii, na mpaka sasa amna ushiriki mkubwa, contribution yake umesema ana assist
Assist 5, goli 4.
goli 4, mchango wa magoli 9 katika michezo isiyovuka 13. Umeelewa? Maana yake ana 80% ya mchango wa matokeo ambayo ya mechi zilizochezwa za Azam FC. Mchezaji mkubwa sana kwenye bara la Afrika. Hatuwezi kujadili kwa kiwango kidogo cha kuishia kwa Simba. Tunazungumzia mchezaji wa level ya Afrika. Hapa nimeeleweka? Yani yule ni mchezaji wa ngazi ya Afrika. Kwa hiyo tusiishie tu ataenda kuongeza nini Simba. Klabu yoyote Afrika hii Feisal Salum atakapoenda na akakutana na mwalimu. Hii ni tatizo lingine. Mwalimu gani pia anaenda kufanya naye kazi? Mara nyingi wachezaji wengi wanafeli kwenye hizi sajili ni aina ya wachezaji anaenda kukutana nao, aina ya wachezaji anaenda kukutana nao na mwalimu ana mifumo gani ambayo inaweza kumaccommodate yeye kuweza kuwa na impact ya moja kwa moja kwenye club. Kwa hiyo Feisal Salum tumheshimu na ni mchezaji wa daraja la Afrika. Yeah.
Pengine kwa mara kadhaa hivi Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakihusishwa na Feisal Salum, afu baadaye kama dilao linaota mbawa kwa kipindi hichi cha dirisha dogo, kwa namna moja au nyingine, unaona wakienda
Same story, miaka 4 mfululizo Clatous Chota Chama alikuwa anasajiliwa Yanga lakini anabaki kuchezea Simba. So the same story. Ukiona hivyo basi wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Lakini nimewahi msikia interviews mbili tatu akisema yeye kazi yake ni mpira wa miguu. No matter watu wanaamini, hata yeye aliwahi kusema kwamba mama yake ni mshabiki wa moja kwa moja wa Yanga Afrika, lakini pale ndio kazini kwake, mguu ndio fedha yake, mguu ndio riziki yake. So popote pale atakapoenda, lakini naamini kwa bongo hii Feisal anatosha kucheza Azam, Yanga na Simba. Only that Three clubs. Kwa nini zina ngazi ya kimataifa, zinaenda kushiriki mkubwa wa michuano ya kimataifa? Kwa sababu tunahitaji exposure na experience yaendelee kuimprove uwezo wake wa kimataifa, kwa sababu ni mchezaji wa ngazi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji aendelee kupata timu kubwa kama hizo ili ziweze kumsaidia kwenye michuano ya kimataifa. Yes.
Pengine nafasi anayocheza kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuna Awesu Awesu na MVP wa Ivory Coast. Unaona akienda kustruggle eh?
Wewe unahisi wanamtosha? MVP wa Ivory Coast anafanya vyema kwenye ligi, contribution yake ni kubwa sana kwa maana ya ohoa ahoa, lakini anaonekana kama anaendelea kuimprove hivi baadhi ya vitu kwenye ligi yetu, lakini Feisal tayari ametosha. Yaani Feisal ametosha tayari, ni full package number 10. Nimekwambia kwa bongo hii ukiondoa Clatous Chota Chama, rekodi zake, namba zake, consistency alionayo ndani na nje ya michuano ya kimataifa, Aziz Ki former MVP, top scorer, lakini best midfielder wa ligi, ndo hao tu ambao unaweza ukasema kwa nini leo tumemweka nje Feisal, nikakuelewa ukinipa baadhi ya vigezo kama hivyo. Sasa Ahoua one wonder, mi bado, yani bado hana numbers za Feisal. Feisal kocha aliyetupeleka AFCON baada ya miaka 30. Hapa tunamzungumza Amunike Emmanuel. Huyu amewahi kuwa kiungo wa Barcelona. Sio Barcelona tu, Barcelona ya Romario. Barcelona ya moto miaka ya 90 katikati, sawa? Nigeria huyu, si ndivyo? Akiwa na kiwango bora kabisa, kizazi cha dhahabu cha Nigeria cha kichobeba Olympic 96, lakini walibeba AFCON mwaka 1994. Huyu kocha amewahi sema ubora wa Feisal, na bado alikuwa hajafikia ubora huu, alikuwa anaendelea kuimprove. Ubora wa Feisal anacheza hata Barcelona. Watu wengi walikuwa hawakumuelewa yule mwalimu. Mchukulie Feisal kazaliwa Catalunya, alafu kakulia pale La Masia na kina Lamine wale Yamal wale. Feisal unamchukulia wapi? De Jong tutaongea maneno mengi tumalize hapa tukatekate kamba. Hao mchezaji mkubwa sana Feisal Salum. Hebu tukae tukiweka heshima mbele ya Zanzibar Finest, tuzungumzie hoja zingine, sio kwenye kiwango. Kwanza fomu yake kubwa, muendelezo anao kwa sababu anajaribu kuiboresha hiyo akae kwenye ile ngazi ya class. Sasa akishafika hapo tuteme mate chini, alafu wakati tunamtamka vibaya tujenge heshima ya awali, alafu ndo tumzungumze negative.
Pengine kwa mara kadhaa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza michuano ya kimataifa na watu wamepata matokeo, lakini mashabiki wamelalamika sana, na miongoni mwa nafasi ambazo walalamika ni nafasi ambazo wanacheza wazawa hususan pembeni sana. Unamwona Elie Mpanzu nafasi yake ipo na anakuja kuongeza kitu chanya kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu.
Mchezaji wa daraja la juu, siwezi kusema A class kwa Afrika, lakini anaingia B plus Afrika, yani wale watu ambao wako chini ya A hapa kwa ngazi ya Afrika. Ameshaonesha ana potential kubwa sana, kwa maana ya mchezaji ambaye anakuahidi kwamba nini anacho baadaye anakuofa hata kama asipoperform kwa michezo miwili mitatu ya awali, lakini mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu. Atakutana na wachezaji wa aina gani na kocha Fadlu atamtumia vipi kwenye mifumo yake ili aweze kumatch na wenzie. Tayari kocha Fadlu tunamuelewa, ni kocha ambaye anaendelea kujaribu kuona talents tofauti tofauti, anajaribu kuziunganisha kwa pamoja ili tuipate ile H2O is equal to water, si ndivyo? Maji hayawezi kukamilika kwenye chemistry mpaka kuwepo na H2O is equal to water. So anaitafuta chemistry ya wachezaji wake, lakini tayari anaye Elie Mpanzu kwa almost sasa mwezi wa pili unaenda, tuko naye Tanzania. So naamini ameona kitu na anadhani ana tayari sasa, kama vibali vimekaa sawa, muda wa usajili umekamilika, nadhani ni muda wa sasa kuanza kupewa nafasi na aendelee kuonesha Tanzania sasa tumekuwa kisoka. Tukiwa na wachezaji mahiri kama wale, maana yake sio tu Simba itaonekana kubwa, Tanzania itapata sifa kwenye ngazi ya club, lakini pia ligi yetu itaendelea kujidhatiti kuwa bora pale namba 6 na kutafuta namba 5. Lakini hata nyinyi pia waandishi wa habari na wadau wa soka tutapanda thamani kwa sababu tunaanza kumzungumzia Elie Mpanzu hapa. Maanake wale mashabiki wa Elie Mpanzu kote ulimwenguni watatufuatilia sisi kwa sababu tunamuongelea positively. And so far wa Kongo wanazungumza Kiswahili vizuri tu. Kwa maana yake tunaenda kupata mileage na viewers kupitia YouTube yetu huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes.
Pengine sifa za Elie Mpanzu na baadhi ya mawinga wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaona wakiachana na gap kubwa sana.
Kwa namba alizonazo, rekodi alizonazo, historia tulionayo kuhusu yeye, sioni mtu wa kwenda kumweka nje Elia. Masaa 24 mechi, hata kama saa 10 ya usiku kuwe na taa moja katikati tu, Elia wa moto sana. Narudia tena, anaenda kutana na wachezaji wa aina gani, ataweza nao kumachi vipi, mwalimu atamtumia kivipi, hilo ndo kilichobakia. Ni kazi sasa ya kiwanja cha mazoezi, homework ya kocha Fadlu na benchi lake la ufundi kuona vipi anaweza kuchip in na kuleta impact ya moja kwa moja. Kwa nini mtu kama Elia hawezi kutuambia anaendelea sio kuboresha au tunaendelea kumtazama? Hapana, yule ni mchezaji ambaye anatakiwa deliver direct, kwa sababu kuna wale wa direct na wale indirect. Hatuwezi kumsubiri Elia, mchezaji wa daraja la, nimesema tena, B+, sio A ila B+, ni ile B ambayo ataenda kwenye A class kama akiendeleza juhudi zake akiwa na muendelezo. Yes.
Pengine wekundu wa Msimbazi Simba, eneo ambalo walistruggle sana msimu wa 2023 2024 ni eneo la midfielder pale katikati, na kwenye mchezo dhidi ya Bravos kipindi cha pili walionekana kuwa chini sana. Unaona tatizo bado hawajalipatia mwarobaini.
Kauli kubwa sana umeizungumza na narejea maneno yangu, bado kocha Fadlu anaendelea kutafuta. Tayari tunafahamu, tulianza kuona potential alionayo Kagoma, tuliona anavyo match na mtu kama Fernandez Mavambo sorry, lakini tayari wanaye Ngoma, hahitaji kukuonesha wewe ili ujue anaweza au hawezi. Ni class, alishafikaga A class Tanzania, Afrika, wala wachezaji wa ngazi ya Afrika kabisa ya juu. Fomu yake imeteremka, naweza kukuelewa. Fomu yake haijateremka kwa sababu ya mwalimu mpya na mifumo yake, naweza kukuelewa. Yaani excuse yoyote inayomkuta Ngoma mimi naipokea. Kwa nini? Amekutana na mwalimu mpya, ana mifumo gani, wachezaji anaocheza nao wanacheza mifumo ya aina gani? Kwa sababu tayari ameshakwisha tuonyesha vya kutosha Afrika kwa ngazi ya juu sana. Kwa uwepo wa Ngoma, Fernandez, Mavumbo, si ndio eh? Lakini Kagoma Mtanzania mwenzetu, experience ya Mzamiru Yasin, bado mmoja anaitwa mgeni Okejepha, yes, Agustine, eh? Yes, Agustino Okejepha. Wana wachezaji wengi ambapo eneo la juu kule ndo umesema kina Aweso wapo wanao receive hiyo mipira, wapo mawinga kama kina Joshua Mutale na wengineo wote kina Ahoa hao. Midfielders zipo, sijajua kocha Fadlu anataka kutengeneza nini pale katikati, lakini ni eneo ambalo so far Simba wamestruggle sio.